Tumepata ugeni wa balozi wa Indonesia hapa Tanzania ambaye anaitwa Balozi Jatmiko Triyogo Jatmiko. Amekuja kutokana na kozi ambayo itaanza kesho Jumatatu, ambayo ina walimu kutoka Indonesia, na yeye amefuatana na wale walimu, na katika mazungumzo ambayo tumeweza kuzungumza naye hapa nikiwa na katibu tawala mkoa na wataalamu wa mkoa wetu wa Tabora, kwanza tunashukuru kwa sababu walikuja akifuatana na afisa kutoka wizara yetu ya mambo ya nje, na tumezungumza mambo mengi. Kwanza ni kushukuru kwamba nchi yetu imekuwa na mahusiano ya muda mrefu na wenzetu wa Indonesia. Wao walifungua ubalozi wa kwanza mwaka 1964 na mpaka sasa tumekuwa na mashirikiano mazuri. Marais wetu mbalimbali wamekwenda Indonesia na wakwao wamekuja nchini kwetu, na hiyo yote inaonyesha jinsi gani mahusiano ni mazuri. Mwaka jana rais wao alikuja Tanzania, na mwaka huu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mwezi wa kwanza alikwenda Indonesia. Na tuna maeneo karibu 11 ya mashirikiano, ikiwemo katika masuala ya nishati, lakini madini, kilimo, masuala ya uchumi wa kibuluu na mambo ya elimu na ufadhili wa masomo katika maeneo mbalimbali. Hayo ni machache, lakini katika mazungumzo sisi tumezungumza naye kwa sababu ya makubaliano haya katika masuala ya kilimo. Tukamweleza kwamba Tabora sisi tunalima tumbaku, tunalima pamba, tunalima michikichi, lakini vile vile tunalima mpunga pamoja na mazao mengine. Lakini pia ni wafugaji wakubwa wa ng'ombe na tuna ng'ombe wengi kuliko mikoa mingine Tanzania. Wameonyesha kuwa na interest ya kuweza kushirikiana na sisi katika maeneo ya kilimo, lakini na sasa katika kutusaidia kwenye zao letu hili la pamba kuweza kuongeza thamani kama ambavyo tumeanza, lakini kwenda mbali zaidi, kwenda mpaka kufikia hata kwenye kuboresha bidhaa zitakazotokana na pamba. Lakini pia tumeshirikiana katika masuala ya watataka wanunue bidhaa za Tanzania na hasa Tabora, ikiwemo mchele, lakini vile vile asali, lakini pia ng'ombe kutoka Tabora. Na tulimuomba pia waangalie jinsi ya kuweza kutufundisha kutengeneza bidhaa za ngozi, kuweza kutengeneza viatu na mikoba na vitu vingine. Na pia tumezungumza na kukubaliana maeneo ya mashirikiano, kwa sababu tayari wamesha saini makubaliano wakati Mheshimiwa Rais akiwa Indonesia ya ufadhili wa masomo. Na kuna ufadhili kwanza katika masomo ya nishati na ambayo hiyo wameingia pamoja na wenzetu wa TPDC. Lakini vile vile kuna ufadhili wa watumishi wa umma ambapo wametuambia basi kama tutakuwa na maeneo ya uhitaji maalum tunaweza tukaomba kwa ajili ya watumishi wetu kuweza kupata masomo katika ngazi mbalimbali, kozi fupi lakini kozi ndefu kulingana na mahitaji yetu. Lakini pia tumezungumza kuwaleta sasa wawekezaji wa Indonesia kuja Tanzania. Na labda tu mtajua kwamba Indonesia sio nchi ndogo. Indonesia ni nchi kubwa, na sasa hivi wale ni wametoka kuwa nchi ambayo inapokea misaada kwa nchi ambayo inasaidia nchi zingine. Kwa hivyo ni nchi ambayo ni tajiri, na ndio maana inaweza ikafadhili hata wanafunzi 100 kutoka Tanzania. Kwa hivyo watakuja wawekezaji wao, wanawekeza kama hapa sasa hivi Tanzania wanawekeza katika sekta ya petroli, wana makampuni yao, lakini pia wanawekeza katika sekta nyingine. Tumewaalika hapa Tabora watuangalizie katika sekta hiyo ya mbali na hii sekta ya kilimo, lakini katika masuala ya nishati hii ya kupikia ya mafuta ya michikichi, kutuongezea thamani, lakini kuangalia iwe na ubora, lakini vile vile hata kwenye soko hili la asali watuangalizie zaidi kwa maana ya soko, lakini kuongeza thamani ya bidhaa nyingine zaidi ya asali. Wao wamefika mbali sana, wanatengeneza vifaa mbalimbali vya madawa, lakini hata Vipodozi kutokana na asali na vitu kama hivyo. Lakini pia tumewaomba walete wawekezaji kwenye ujenzi wa vyuo pamoja na mahoteli, nyumba za kupangisha, apartment hizi, malls na maduka na vitu kama hivyo. Na hasa kwa sababu soko letu litakuwa ni kwa ajili kutokana na ile bandari ya nchi kavu tutakayokuwa nayo hapa, tunategemea kulenga nchi za jirani na maeneo ambayo hawana bandari. Lakini pia kuweza wametuambia kwamba wanaweza kutusaidia kwenye fashion industry. Kama tuna mafundi wazuri, wanaweza tukawapeleka wakafundishwa vizuri kushona na hata hatimaye kuja kuwa na vazi la kitaifa. Kwa sababu kama tunazalisha pamba na wao kina mama wataweza kuendeleza kutengeneza batiki au kutengeneza vikoi vizuri. Haya yasingewezekana kama sio Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kuimarisha mashirikiano na diplomasia ya kiuchumi, ambapo na yeye amekwenda. Tungekuwa tunambana Mheshimiwa Rais asisafiri, haya yote yasingeweza kufanyika, na ndio maana tunaona sasa na sisi Tabora tunafaidika. Na sio tunafaidika kwa maneno. Jumatatu watu wataona watu wanafanya mafunzo. Tarehe 14 tukifunga wataona wale watu walivyoweza kutumia ile pamba wakatengeneza bidhaa. Na mimi nadhani
In our country, like you said here, there is a woven that is traditionally made by hand and the other one by machine. In Indonesia also having the same thing, but the price of the product that if it is woven hand by hand, it's much, much expensive.